Kupitia post aliyoposti msanii Ruby ambapo aliandika anajisikia tu nife nikapumzike na ya dunia, posti ambayo ilileta maneno mengi huku kila mtu akizungumza kile ambacho anakiona kwa maono yake na wengine hata kumuhusisha mzazi mwenzake Kusa kwamba huenda amepelekea stress kwa Ruby, that's why Ruby akaja na kuandika hivyo kwamba anajisikia tu afe ili akapumzike na ya dunia. Sasa watu mbalimbali wasanii wameongelea kuhusiana na hiki ambacho msanii Ruby amekiposti, na baadhi ya watu wao ni muigizaji pia mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena Clouds FM, na mzungumzia Mwijaku. Sasa tukiendelea kuona watu mbalimbali wakireply kwa kile ambacho ama wakirespond kwa kile ambacho msanii Ruby alikiposti, Steve Nyerere naye amekuja na kurespond kwa hiki ambacho Ruby alikiandika. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, Steve Nyerere amemposti Ruby na akaandika caption inayosomeka kama ifuatavyo: dada yangu na mdogo wangu pia Ruby, kwenye maisha kila binadamu anayo anayoyapitia kwenye maisha. Ruby, tunaposema wanamuziki sio waimbaji. Kwangu kuna waimbaji na wanamuziki. Wewe ni mwanamuziki na Mungu amekubariki sana, una uwezo mkubwa na kipaji cha kutosha. Ruby, usimkaribishe shetani kwenye maisha yako, na tambua una familia ambayo jicho lote kwako pamoja na mashabiki wako. Mtoto wako ni furaha yako na ndiyo kila kitu kwako. Mtoto wako anakutegemea kutimiza malengo yake. Kioo hutuonyesha taswira halisi, lakini bado hakiwezi kuonyesha maumivu yetu. Suluhisho la matatizo ni Mungu kupitia watu. Ruby, muombe sana Mungu akupe watu sahihi kwenye maisha. Mungu anasema niamini nami nitakuongoza na kukuelekeza kwenye mipango nilionayo juu ya maisha yako. Ruby, hakuna kukata tamaa. Umri wako, kipaji chako ni miujiza tosha unayotakiwa kujipanga kuifanya kwa Tanzania ya leo. Mwanamke anayejua kuimba mpaka ukasema sio mwanamuziki wa Tanzania ni wewe. Ruby, yapo mambo unayotakiwa kubadilika sana kwenye maisha. Embu fanya kazi, heshimu kazi yako, jitume, weka akili yako kwenye kuchapa kazi, badilisha mfumo mzima wa maisha yako, tabia yako. Napenda sana kusikiliza ushauri. Nidhamu iwe ndio kipaumbele kwenye maisha yako, na imani wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kwako. Tanzania hii hakuna na bado haijatokea mwanamuziki wa kike mwenye uwezo kama wako Ruby. Anza kujitambua, wewe ni mama, wewe ni hazina katika muziki. Na baada ya hapo Steve Nyerere akamaliza kwa kuandika mstaafu kasema. We maoni na comment yako iko vipi kupitia hiki ambacho amekiandika Steve Nyerere akirespondi kwa kile ambacho alikiandika ama alikiposti msanii Ruby kwamba ni bora tu afya akapumzike na ya dunia. Hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Charming Charles.